Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bwana, Mkwakwani leo kuna mchezo wa kwanza kati ya Azam dhidi ya Yanga, mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii. Wewe kama mmoja wa wanaofanya biashara ya jezi eneo hili, biashara kwa upande wako ikoje?
Kwa kuwa unajua wafanyabiashara wote tumekutana hapa. Yaani wote wa Tanzania nzima tumekutana hapa Mkwakwani. Lazima biashara itakuwa ni ngumu. Bora hizi mechi kazi zingegaiwa, labda nusu fainali moja ingechezwa Singida, nusu fainali nyingine ingechezwa labda Mtwara au mkoa mwingine, ingekuwa at least sisi wafanyabiashara tukipata riziki. Kwa hiyo wote tumekutana hapa, biashara ikawa ni ngumu. Ila hatujui hapa baadaye mechi itakapoanza, inawezekana kwa kuna changamoto fulani ila tukapata. Lakini
Wewe ni mfanyabiashara wa hapa hapa Tanga?
hapana, mimi nimetoka Dar es Salaam. Nimetoka Dar es Salaam nimekuja hapa kufanya biashara.
Kwa hiyo hali ya biashara haiko vizuri kwa sababu wafanyabiashara wote mmekutana hapa.
Ai bwana, yani wote wa Yanga, wa Azam, wa Simba, wote unajua hakuna aliyebaki huko, wote tuko hapa. Kwa hiyo inakutana nini, tunagongana gongana, biashara inakuwa ni ngumu, kwa mambo magumu. At least sasa kama tukasubiri mpaka muda wa mechi, Mungu anaweza akafungua riziki yake. Lakini kwa sasa hivi tangu asubuhi, aisee, kila mtu analalamika biashara ni hamna. Kwa sababu watu tuko hapa. Ndio biashara inakuwa nzuri pale mechi zinavogawa. Yaani Yanga wanacheza huku, Simba wanacheza huku. Kwa hiyo pale tunajigawa, mtu anakaa acheni na Simba, acheni na Yanga. Kwa hiyo ndako kwenda huko kunakuwa tunagawana. Lakini sasa leo tumekutana wote sehemu moja. Kwa hiyo tunaumana. Na maana ukizunguka Mkwakwani yote imezungukwa na wafanyabiashara watupu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, yani wewe unapambana jino jino, lakini biashara bado ni ngumu sana. Ni ngumu.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Musa Shaban Pazi.
Basi sawa, mimi nakushukuru sana.
Aya, mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa kamati ya Roho Mbaya. KRM ya Simba Sports.
Sawa.
Haya bwana.
Asante sana.
Haya, asante.
Bwana, naona una rangi na brush za kuchorea. Unawachora mashabiki wa timu zote au ni wa Yanga tu? Rangi ni njano na kijani.
Mashabiki wanaopatikana hapa ni wa Yanga tu,
Wa Yanga. Mashabiki wa Azam?
hawapatikani mashabiki wa Azam, sio mashabiki wa Simba na Yanga.
Kwa nini?
Leo hapo upande wa Simba, leo hapo mashabiki wa Simba hapo upande wa Azam, ndio maana wanashindwa kupatikana.
Kwa hiyo labda biashara yako unavyochora hivi watu unaingiza kiasi gani kwa mtu mmoja unavyomchora?
Kwa mtu mmoja kiasi cha shilingi 1000. 1000 naingiza.
Na unachora alama gani labda kwenye mwili wao?
Nachora majina ya wachezaji, bendera ya Yanga.
So far biashara yako imekaaje leo kwa muda huu tangu asubuhi labda mpaka kuelekea muda wa mechi hapo baadaye, unavyoona sasa hivi biashara yako inaendaje?
Sasa hivi ndo kwanza ndo nimeanza. Sasa hivi nimeshapata wateja kama watatu kwa mida hii.
Watatu tu? Mwitikio ni mzuri kweli wa biashara yako ya uchoraji leo?
Bado sijajua kwa sababu mashabiki bado hawajafika vizuri. Hata kwenye kuingia bado hawajaanza kuingia na hawaonekani.
Mchezo, wewe ni shabiki wa Yanga au wa Azam?
Bwana sisi bwana wajasiriamali hatutabiriki timu zetu. Yaani sisi tunaangalia upepo. Ikiwa Simba utanikuta nipo kwa Simba, ikiwa Yanga nipo kwa Yanga.
Leo ni Yanga dhidi ya Azam. Possibilities za ushindi wa Yanga au possibilities za ushindi wa Azam kwa upande wako wewe unaona zipi ziko juu zaidi? Nani atashinda kwenye mechi hii?
Mechi ya leo anaonekana Azam anashinda. Mechi ya leo Azam anashinda anaonekana.
Kwa uhakika gani labda ambao uko nao au kwa kipi ambacho umekiona hasa kwa Azam?
Kuna Sopu pale. Kuna Sopu, kuna Fei Toto. Kikosi cha Azam kizuri kuliko cha Yanga. Cha Yanga kimeharibika. Kikosi cha Yanga kishachambulika, kishaharibika kile. Azam amejipanga. Wanahitaji kombe hili.
Basi sawa, mimi nakushukuru sana kaka, endelea na biashara ya uchoraji.
Asante, poa.
Bwana kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani na unafanya biashara gani hapa?
Naitwa Huseni, nafanya biashara ya kuprinti jezi.
Una print majina kwenye jezi?
Ya.
Na so far biashara, mwitikio wa biashara kwa wateja au kwa mashabiki kwa upande wako unauonaje?
Kawaida tu wastani wake kidogo na hairidhishi sana kwa siku ya leo. Naona mwitikio bado haujao ule ambao tuliozoea. Kwa siku ya leo bado hatujaona mwitikio ambao tulikuwa tunauhitaji kuona hasa kwa mechi kubwa kama ya leo.
Okay. Hapa asilimia kubwa jezi ninazoziona ni za Yanga tu, nikiangalia hapa kwako ambako unaweka haya majina, nikiangalia kwa kaka pale mwenye ile kompyuta, jezi ni za Yanga. Labda hakuna shabiki yote wa Azam ambaye amejitokeza kwa ajili ya kuja kubandika.
Sijajua yani yani jezi nyingi zinazokuja hapa ni watu wa Yanga kwa sababu nahisi wana mashabiki wengi, wana fans wengi wa kutosha, lakini Mashabiki wa Azam wapo pia, lakini wachache sana, wachache sana wa kuhesabu. Nadhani kwa siku ya leo hatujapata hata mtu mmoja wa Azam, ila sio kuwa hawaji, wanakuja pia na wao. Hata wao pia huwa wanakuja. Wanakuja mara moja moja, lakini sio sana kama Yanga au Simba. Ya, ikiwa kama ni siku ya mechi, kwa mfano kama leo Yanga, utawapata Yanga kwa wingi sana.
Na gharama zako za kubandika majina au namba kwenye jezi zikoje?
Gharama ni shilingi 5,000 jina, na namba pia huwa tunafanya kwa shilingi 3,000.
Namba 3000, jina 5000. Kwa mtu akitaka vyote kwa pamoja anakupa shilingi 8,000.
8,000 nafanya kazi yake ndani ya dakika 2 na kwa nimemaliza kazi anaondoka.
Basi mimi nakushukuru sana kaka, endelea kufanya biashara.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.